Nani?
Boss, tulikuwa na group ya WhatsApp boss. Sema hapa hiyo video watu wangu wameikataa. Timu yangu imeikataa, na kama mtatoa hiyo video mimi msitegemee kwamba nitapost. Hakutumiwa.
Aha.
So si ndio wao wakatengeneza poster nao pia wakaiweka YouTube.
Poster.
So nikakambe tukakutana. Media tour nini yake ilikuwa 400K.
400,000.
Yes.
Mambo vipi, ni Michael Baya Machampali, ukipenda kuniita the Blog Excellency, the four-time award winning blogger. Na hii ni nyuma ya pazia na Susumila. Jiintroduce nawe basi, kila siku na kuintroduce.
Si ndo na mimi Susumila, karibuni.
Si tupakulie, si mtu kusema karibu nasema ngoja, uko shuleni ulikuwa unaandika mashairi wewe? Shuleni ulikuwa participate na nini kando na masomo?
Mpira, mpira, football.
Activities zote. Ulikuwa kabisa timu.
Nimepiga ball boss.
Da. Mi nilikuwa kipa tukiwa wadogo, goalkeeper mkali sana. But sasa ikafika point sema ukuaji, as in ukuaji, as in mwili kidogo ni delay. Mimi basi urefu nimekuja kupata after high school, but hapa kuanzia kama class 6 ukuaji wangu ulikuwa chini kidogo. So nikashindwa kuwa kipa kwa sababu watu wamekuwa wakubwa, mimi nimekuwa mdogo. So kwa kipa uongo. Kwa sababu hata nikiruka sifiki kule. Alafu watu wanapiga matobo bro. Alafu nilienda high school sikuweza kuparticipate kwa football pia. Nikatrain wa bake. Nilikuwa jamaa wa basketball mnoma sana.
Sasa wewe sio kujongwa hivyo enda huko.
Nini bake? Kudribble vibaya sana. Nikishika ball hivi. Ball hivi.
Nguvu.
Sasa si hiyo mpaka nikukaribie ndio nishinde.
Vile sijui basketball sana.
Haya. Anyway, sasa hii episode ya leo nilikuwa nataka tuongelee kuhusu collabos zako international. Kwa sababu ukija collab, collab si hapo, kuna collab nyingi bro. Kuna collab kama ngapi?
Ah, nyingi siwezi, sijazihesabu.
Hebu tujaribu kama tunaweza. Tujaribu, tutajua wasanii.
Ah, siwezi.
Eh?
Siwezi.
Unajua una collab zaidi ya 50?
King Kaka, Avril,
Hizo za juzi, tuanze na kina Nyota Ndogo kule.
Nyota Ndogo, Chikuze, sijui Ad Blasters, sijui wale kuna jamaa fulani wa Kilifi wale wanaitwaje?
Nyota Ndogo. Chikuze. Bad Masters.
Bad Masters. Nyingi yani.
Ah, nyingi.
Nyingi nyingi.
Collab yako ya kwanza,
Ya Chapatizo kina Don Slim.
collab yako ya kwanza international ni ile ya Malo. Unajua hiyo nyimbo?
Sina lakini ya nyimbo
Hiyo nyimbo nilikuwa nayo, hata nakumbuka kuna time nilikutumia. Nilipoteza, iko kwa disk fulani huwa sijui nimeiweka wapi. Ile ilikuwa mwaka gani?
hata sikumbuki. Peter Adam ndo aliconnect hiyo collab. Yeah.
Okay, ile ngoma ilifanyikaje?
Peter Adam tu aliniambia nipo na ngoma ya Malo nataka uweke verse.
Ukarekodi hapo?
Kwa Jimmy kule Freetown Studio.
Freetown. Kwa sababu as in, unajua ile ngoma haikuwahi kuhit wala haikuwahi kusikizwa mimi venye na feel mimi.
Kwa project za Peter Adam. Peter Adam naye pia alikuwa hasla hasla kimpango mwenyewe, anajua vile ana connect connect vitu nini na nini, so yeah. Time yake alifanya mambo yake.
Kwa sababu hata mimi nilipata kwa bahati mbaya sana.
Mimi hata sijui iko wapi hiyo nyimbo, sina.
Nikitulia nitakuwa nitatafuta nitanini ama nitaipost, nipatie basi nipost YouTube. Ruksa kama
Ukiweka na mimi naidunga huko 1 RPM.
si nzuri, mimi nikiweka wewe utapata pesa.
Bas, very nice. Tuko sawa hapo.
Si hata warembo mimi niliweka na bado wapata pesa.
Tafuta uweke alafu tutajua hiyo maneno.
Anyway, collab yako ya pili international ni ya nini? Lava Lava.
Ya Jolly.
Jolly, ilitokeaje ile?
Ile ilikuwa tumeenda Tanzania, tulikuwa watu wa Clouds walikuwa wana mpango wa kufanya Fiesta Mombasa.
Fiesta Mombasa.
So tukawa tumeenda huko twende tukajaribu kuongea tuone kama tunaweza shirikiana na vitu kama hivyo. So tukaenda THT ile kutoka tukapatana na Ruge. Alikuja kuchelewa yeye. So tukaongea ongea pale, akasema, tukamwambia sisi tunarudi kesho, akasema hapana, mwezi rudi kesho. Kesho mimi nataka mwende mfanye interview kwa radio, kwa TV nini na nini.
Alafu akasema ingia studio. Nilikuwa nifanye na nani by the way? But Nandi akawa ameenda sijui sehemu gani huko. So ikabidi kuna ule dem pale akasema wacha tu tufanye naye. Tukafanya.
So mulipa studio ama as in ilikuwa bure kabisa?
Kila kitu ilikuwa bure tu.
Basi unajua ili collabo kulikuwa na story huku mtaani. Ni kwamba wewe ulikuwa umeenda Tanzania kufanya collabo na Alikiba. Ile time Alikiba alivyokuwa close sana na Joho.
Najua.
Then ulivyoenda studio kubook session, Alikiba hakutokea. Alikiba alivyokuwa hakutokea, hayuko na nyimbo iko, mka utilize na msanii alivyokuwa yuko hapo.
Ile trip ile ilikuwa ni ya kuhusu Fiesta ya Mombasa, yes.
Fiesta. Oh. Alafu by the way mbona haiku proceed?
Si kulikuja tu mambo mengi, jamaa akaanza kuwa mgonjwa nini mpaka akadedi. So haikufanyika.
Oh. Haya, collab ya pili ikawa na yako na Lava Lava.
Lava Lava.
Ilitokeaje?
Lava Lava tuliperform na Lava Lava kwa harusi ya mtoto wa brother yake Hassan Joho.
Abu, mtoto Abu.
Yes.
Aha.
So tulivyo perform pale, kila mtu akapata shughuli zake, but sasa Joho kumbe aliongea na Lava Lava, nataka ufanye kazi na urafiki yangu. So siku moja akanipigia simu tu akaniambia, niliongea na Lava Lava mfanye ngoma na yeye, so nataka uende Tanzania muende mkarekodi huko. So wewe nichore budget yako ya hiyo trip yote nini na nini, alafu nitakusort. Basi nikamchorea, akanipatia hela, nikaenda tukafanya, tukarudi, tukamuita akaja akafanya, tukaja tukafanya video, ngoma ikatoka
Ilikuwa bajeti kama shilingi ngapi?
kama 1.4 million.
Mlimlipa Lava Lava? Hamkumlipa? Ah, kwa serious.
Kweli.
Ah. Wale mi
Mbosso ndo alilipwa, lakini
ngoja, kwa sababu sisi huku mtaani watu tunajua sijui alilipwa sijui 400,000. Kwa hiyo ni kwa bure kabisa.
Mbosso ndo alilipwa.
So okay, iliwezekanaje? Kwa sababu mara nyingi kupata kolabo itwaje Wasafi ni ngumu, alafu kwa sababu wale wako kibiashara sana. Iliwezekanaje?
Ni maelewano yao wenyewe.
Experience hiyo ya kufanya collab na as in kufanya kazi na Lava Lava ilikuwaje? As in uandishi, hiyo experience.
Hiyo ngoma tuliandika from saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku.
Saa 6 mchana?
Tuliingia studio saa 6 mchana, tulitoka saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Yes. Na ilionyesha vile watu wengine wako serious na kazi.
Aha.
Kwanza upande wa kuandika ngoma, yaani mkiwa mnaandika ngoma, kwanza mnakaa mnaandika ngoma, yaani kuna vitu mnalenga.
Hebu ngoja.
Tukitaja kwa mfano, tukitaja hawa wasichana ambao ni famous huko.
Sasa usiende huko, kidogo tu, kidogo tu. Nataka yani nataka nitengeneze hiyo picha yani, ama kama limove as in mlivyoonana ilikuwaje, ikawaje mpaka mkaamua kuja na huu wimbo, ulianza kimashairi vipi ama maybe ni beat, as in take us through.
Si tulienda tu studio kwa na dereva wetu, tukapelekwa studio, Lava Lava yuko hapo, producer yuko hapo, tukakaa, tukasema tuimbe kuhusu nini.
Aha.
So tukaanza kuna hii style kwamba sasa hii aitwaje Diamond yuko na msichana kutoka Kenya, Alikiba yuko na msichana kutoka Kenya.
Ilikuwa nani alifikiria hivyo?
Lava Lava sasa kuna Alikiba na msichana kutoka Kenya, kuna aitwa nani yule Ben Pol, umeelewa?
Aha.
Mbona tusitengeneze nyimbo ambao na mimi pia nataka, umeelewa?
Oh, hiyo connection.
Basi hivyo ndo idea ilizaliwa.
Oh, okay. Uko sure city mlikuwa mmemeet mkaanza kudiscuss madem vile mtafanya exchange program?
Hiyo ndio ilizaa hiyo idea.
Oh, okay. Uandishi sasa ulikuwaje hapo?
Ni beat tu unapigwa, tupige style gani zuku zuku hivyo, producer ding, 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 ding. Alafu sasa unajua wale wakirekodi sana sana wana record na acoustic. Zile nyimbo huwaga zinapigwa tu, hazipigwi na hizo makick na snare huwaga hazichezwi.
Yaani kambe tu frame tu mpate melody ya ku
Zinapigwa pigwa hizo vyombo vyombo, mna record alafu baadaye jamaa anaweka anavalisha vile anavalisha.
ngoja. Alafu kuna story. Joho yasema katika ile ngoma kuna mahali alikuandikia ama alikuwa yatudanganya. Kwa Churchill, nakumbuka ilikuwa Churchill, alisema kuna mahali aliandika katika Warembo Mombasa.
Sio aliandika but alitoa idea. Sikumbuki vizuri but aliongeza idea. Kwa sababu hiyo time nakumbuka alikuwa Germany.
Yeah.
So tulikuwa tuna communicate.
Ama alikuwa na crush wake akasema mtaje huyu.
Ni idea alipeana.
So unajua huku pia ukipeana maneno tayari wewe tayari ni miongoni mwa watunzi. Yeah.
Ah, basi nimekumbuka kuna msanii fulani anafaa nilipe sana. Mjukuu Five Star Biro. Unaweza kuwa umekaa naye hapa. Ukasema mimi sijaoa, mimi na Mtubei hatujaoa. Afu wewe kwa mfano hiyo ni idea. Unasema ah, basi hizi mimi za advertise nyinyi niseme mtu mwenye akutaka wewe nampatia Mtubei kama nio bonus.
Bonus.
So buy one get one free. Akapata ngoma hapo. Basi afanye nilipe.
Hiyo sasa ni idea ameipata. Nasema maneno.
Maneno.
Kwamba hapa si umesema bonus.
Atachunguza, hawezi kosa majina.
Buy one free get free. Hivyo sasa kama ungesema buy one, basi hiyo ni idea, hiyo ni wewe ni miongoni mwa watunzi.
Mimi nilisema hivyo. Akubabake atanilipa.
Inabidi akuandike pale kama writer.
Okay, sawa. So after mmerecord ikawaje kwenda paka kushoot?
Akaja hivi tukaja tukashoot video. Video ilitu stress. Unajua tulishoot kuanzia asubuhi kama saa 4 mpaka karibu saa 9 usiku.
Nakumbuka tulikuwa sote hiyo siku. Nilikuwa na vizia interview na ya Lava Lava.
Kuna zingine hata hazikuwa pale kabisa. Zile za asubuhi asubuhi tulikuwa tumechoka mbaya sana. Sasa saa 9 nafikiria zilitolewa, zilikuwa poa vile.
Ile experience ili uweza describe vipi hiyo katika mulipata urahisi gani ama ugumu gani katika ku
Hakukuwa na ugumu. Though the experience was watu wako serious sana na kazi yao, wachukuli mchezo. Yeah.
Ambao kitu gani ambacho kinakufanya mpaka useme kwamba maybe hawa wachukulii as in kuna hiyo userious?
Kwamba kama mna shoot video mtu anakuja na nguo yani anakuja na nguo nyingi mpaka yani haizi tumia. Yani ona kama tuseme kama mimi kwa mfano mimi nikishoot video huwaga natafuta kama look tatu hizo hizo.
So hasa kama hivyo itwaje Lava Lava ilivyokuja, budget kama hizo nguo, logistics obviously zilikuwa zake.
Naelewa. Nilimpatia 20K ya kutafuta nguo.
Oh, kwao sasa.
Yes.
Oh, okay. So maybe in case kama mtu atataka maybe ni afu mulimlipa hiyo kuwa katika video. Ah, hiyo ilikuwa kushoot. Najua kuna mahali kuna story hapo ama kuna ngoma hapo. Ku release na marketing ownership.
Marketing zote tulichangia. Ownership yeye alikuwa waeke YouTube, mimi niweke huku kwingine. Yeah.
Kwa sababu kwamba hivyo na kwa wajua kwa sababu gani nakumbuka. Nakumbuka wewe ulivyosema kwamba ile video itakuwa kwa channel yake.
Channel ya
Mimi nikakuomba kwamba basi unipatie audio kwa sababu wewe hautaiweka kwako. Ukanipatia ruhusa. So kwa sababu video ilikuwa itatoka baadaye, hiyo audio mimi nilipost asubuhi. Iliyofika time ya kupost video sasa, wale majamaa walinisumbua sana. Wakisema hawaposti video mpaka mimi nitoe audio. Mazao walinisumbua, nilifeel walionyesha unyonge kweli.
Muziki ni kazi, muziki ni biashara.
Lakini pia nililearn kwa sababu as in ni ile kujaribu ku maximize opportunity ama resources zao, kwa sababu tuseme mimi nimeinvest, ina make sense eh? Mimi nimeinvest katika video na hizo vitu zote na talent yangu, as in resources zangu tu zote, na expect nipate maximum as in harvest tuseme ya na katika whatever chenye nimeinvest. Then haiwezi kuwa mimi na expect nipate streams nyingi kwa hiyo investment hiyo, alafu then mtu mwingine ata ni sabotage, of which wewe haukuwa na hasara, kwa sababu mwisho wa siku hata leo bado wewe ndio unapata view, inaitwaje, revenue kutoka kwa YouTube yangu ikienda kwako wewe.
Anani sabotage. Yes.
Acha nikuonyeshe. Unajua wanaangalia. Unajua mpaka leo hiyo ndio video ambayo huwa inapata pesa nyingi na views nyingi kwa mwezi katika channel yangu. Wala bilahi. Ngoja nikuonyeshe. Of which sasa hiyo nilikuja kujua baadaye. So marketing yake ilikuwaje?
Marketing tulizinguana.
Eh?
I don't think hata alipost.
Hakupost katika social media. Ah, okay, mulizengwanaje na Lava Lava?
Wale wanakuwaga tu, yani wanakuwaga na ugumu ugumu fulani tu yani.
Nieleze.
Sijui nikueleze vipi. Hakupost yani.
Jaribu.
Hicho ndo nitakwambia.
Jaribu as in yani, jaribu kunieleza
Hakupost na hata hatukushughulika.
mlikuwa yeye alikuwa na demand zozote?
Hakupost tu. The same happened pia na ile ngoma alifanya na Masauti. But Jalango akampigia, alipost once.
Ama maybe ilikuwa mtego ya kwamba anangojea nyinyi mu request then awaambie demands zao.
Maybe, yeah, maybe. But si hatukushughulika.
Oh, okay.
Yeah.
Nataka nikuonyeshe hii ngoma yako. Wewe nisaidia. Iko namba ngapi hapa? Iko na views ngapi? Views 1000. Sasa hizi tuko tarehe ngapi? Tarehe 11. Iko na views 1000. Nashukuru alhamdulillah. Mashallah. Usikudanganye, lakini mbele ya Mungu hii video ya Susumila na LavaLava audio ya Warembo, ile time ikireleasiwa ilinipatia subscribers 3000. Subscribers 3000. Hata kama sikuwa napata revenue, mimi ilinipatia, ilinisukuma.
Ilikuwa subscribers ile
Alafu mimi nilikuwa naangalia hiyo time kukiwa na gumzo, watu walikuingilia sana wakisema kwamba oh, umefanya ngoma lakini imepostwa na mtu mwingine, wewe upate kitu, of which sasa watu wanaja kukufundisha wewe. Ungeiweka kwa channel yako ndio watu wakisearch ngoma wakuje kwako.
wakupata.
Of which maybe kulingana na mimi, okay, maybe wewe unaweza niambia ni kwa nini ulikubali kwamba LavaLava aiweke katika channel yake na si kwa channel yako?
Kwa sababu hiyo ndo ile the first thing walitaka.
Hao wenyewe.
Yes. So in life inafikaga mahali lazima ucompromise vitu. Saa nyingine lazima upeane kitu ndio upewe kitu. Yeah.
Kwa sababu ni kama saizi unajua hata kama iko kwa LavaLava, unajua pesa yote bado inaingia kwako.
Mimi bado hata show napiga kwenye hizo streaming platforms kwa let's say royalties ambazo za airplay na vitu kama hivyo. So me I'm good.
Haya, maybe baada ya hapo uliendelea kuongea na LavaLava
Lava Lava tumeongea naye sana. Kuna ile EP ya King is King, kuna nyimbo kadhaa pale aliniandikia.
Ukamlipa?
Alikuwa amekuja Kenya. So Joe akamwambia, haya, hebu tafuteni studio, hebu muandikie kama nyimbo mbili tatu bwana. Alikuwa anatengeneza EP hapo, tukakaa tukaandika andika ngoma pale nini na nini. He's very good. He's a very good writer.
Kwa hivyo ilisotiwa na boss huko kando.
Wanajua na wenyewe, so wana ubeshte wao wenyewe wanajua.
Okay. Collab nyingine ambayo uliwahi kufanya na Wasafi ni ilikuwa Sonona. Hebu nieleze ilitokeaje?
So unaona the same thing. Hiyo sio ni kuna hiyo show tulifanya Tononoka ya Embrace. Then Joe akasema bonge na LavaLava na Mbosso kama mnaweza fanya naye kazi, kama mnaweza fanya kazi. So tukaongea, Mbosso akasema kazi tunaweza kufanya lakini bongeni na Salamu. So tukaongea na Salamu, Salamu akaongea kile aliongea, tukamaliza.
Hebu tuambie alisemaje?
Kuna some pesa walikuwa wanataka nyimbo kuweka some hundreds of thousands.
Terms. Kama ngapi? Kama ngapi?
Sitasema ni ngapi.
Kama 1200s ama 1000s.
Haifiki huko.
Haifiki. 500.
Kama hapo hivyo. So tukaongea, tukaelewana, tukaenda Malindi, tukachukua hela, tukaenda Dar es Salaam, tukaenda kwa Moko, tukafanya ngoma. Kabla ngoma ishe, Mbosso akapata message. Yule baby mama wake yule alikuwa amemuti. Alikuwa anaitwa Maimata kama alikuwa. Ikabidi sasa tuweze endelea.
Mkiwa mna record hiyo siku. Oh, ndio ile baby mama wake akani.
So ikabidi hatuwezi endelea. Sisi tukarudi Mombasa. Then tukienda kushoot video sasa.
Hiyo ni baada ya muda gani?
I think some 1-2 months hapo hivi. Tukaingia studio, tukamaliza.
Sasa pause kwanza, turudi hapo katika kurekod. Idea ya Sonona ilikujaje?
Idea ilikuwa ni yake.
So ile nyimbo tayari ilikuwa iko.
Yes.
Wewe mashairi yako?
Cause tuliandika sasa naye huko. But alikuwa yani tulivyoongea kuhusu collab nini na nini, alisikizisha Dosi some projects ambazo yeye pengine alikuwa hana plans nazo vile.
Ngoma kadhaa.
Unaona, akasema hii I think inaweza work. So tukaenda tukafanya.
Tuseme nyimbo uliuziwa.
Yes, kitu kama hicho ndio nikakwambia kuna some demands walikuwa kuna.
Oh.
Yes.
Okay. Oh, naelewa sasa. So wewe mashairi yako useme yani mashairi yalikuwa yametungwa, wewe upite tu.
Ile nyimbo ilikuwa na verse sijui ngapi, kama verse 4.
Verse 4.
Kwa amerekodi rekodi yani, so tukachagua ile nzuri, alafu sasa kidogo ni on kurekebisha vitu vidogo vidogo hapa na pale.
Sasa okay, tuje pale studio. Kwa mfano, unajua Mbosso ana uimbaji wake tayari. Na ile nyimbo ilikuwa tayari, si kuna mashairi na kuna mamelody, si ndio? So kama vile huwa inatokeaje mpaka wewe uimbe kiwewe sasa kwa mfano?
Kila mtu anakuwa na sauti yake na voice range yake na vitu kama hivyo. So kuna mahali pengine mtu amefika juu sana, wewe huwezi fika juu, kuna vile unaipindisha na vitu kama hivyo. Ama kuna mahali mtu anaimba chini, wewe ni mtu wa kuimba juu, unaimba juu hivyo. Ni vitu waga zina happen. Kina Ommy Dimpoz wanaandikiwaga nyimbo mwanzo mpaka mwisho. Mimi nawe tupo yote, alafu anaenda studio na record.
Oh, wapita tu wacheza na sauti yako.
Yeah.
Na kweli kila mtu ana kazi yake. Ni kama saizi mimi tuseme twende mahali. Maybe mtu mwingine ana picha, amepiga picha fulani, niko naye hii picha nzuri. Basi sasa naweza taka kuipiga kama hiyo. Na mimi nina kamera tofauti na lens tofauti.
Hata mwangaza hiyo time yake ni tofauti na hiyo weather ya hiyo siku ni tofauti na vitu kama hivyo.
Kweli.
So tuka shoot video nao tuliteseka.
Imetesekaje?
Kulinyesha. Hata I think hiyo siku kulikuwa na hiyo scene ya nje. Ilibidi yani tungoje mpaka mvua iishe, tukashoot jioni. Alafu pia time haikuwa enough kwa sababu ile jua lilikuwa limeshuka nini pale kwa gari pale. Then tukashoot usiku tena. Tulikuwa na njaa mbaya sana. Tukila mabuyu, ukiangalia mdomo wangu ulikuwa uko ready ready pale.
Lakini si mlikuwa mnapewa. Mlikuwa na mabuyu. Sasa mabuyu na mabuyu.
Tulikuwa tuna njaa na kuna siku tumeenda kushoot kwa studio fulani huko. Ndani ndani huko sasa kuna mademu pale wenyewe na mabuyu yao, ikabidi
Sasa mwale mabuyu ndio mpunguze njaa.
nikaletewa nguo hazikunitosha.
Sasa ngoja nikuulize. Sasa wewe uko serious na maisha ama uko serious na kazi?
Hazikunitosha. Nguo zingine tukachukua kwa dereva wa boss.
Sasa kwani ulikuwa umeenda studio bila
Hii suruali hii yatosha. Jamaa akatoa nikavaa.
ngoja. Sasa kwani ulikuwa umeendaje studio? As in kushoot.
Si kuna ma stylist wamekuja, lakini wengi wamekuja nguo si size yangu. Alafu sasa ni kuna nyesha na time inaenda na vitu kama hivyo.
Sasa haya na chakula, kwa nini sasa ilitokeaje mpaka mkala mabuyu?
Yani tulikuwa tu, yani tulikuwa busy yani. Unajua saa nyingine mnaweza kuwa busy mpaka msahau kula. Unaelewa? Sasa tunaendelea yani ile sasa tunashoot saa 6 usiku, alafu ndo sasa ndo njaa imeingia sasa. Bidi tukala mabuyu.
Alafu ile ngoma ulifanya media tour.
Tanzania.
Okay, ngoja kwanza. Budget yake, budget ya hiyo tour yako kwenda kushoot video na video yenyewe yote ilikuwa shilingi ngapi?
Video tulimlipa director $1,500. Hiyo time ilikuwa kama 150K.
$1,500. Hiyo ni kama
Alikuwa anafanya kila kitu. Okay, kuna gharama za flights nini nini nini, hizo ni kando. Media tour nini yake ilikuwa 400K.
400,000.
Yes.
Hiyo mlienda media station ngapi?
Huh? Tulienda radio station almost 10. Yeah.
Okay.
Gharama ziko kwenye hiyo kumove, vyakula, hoteli, flights, vitu kama hivyo.
Alafu mkaenda, ngoja. Watu wengi wanasema, wasanii wengi wasema mapresenter huwa wanakatiwa. So katika hiyo huwa mlikuwa mkaenda kule mna
Tulikuwa na mtu kule ambaye huyu mtu ndo anatupangia kila kitu. Sasa yeye ni kama mtu wa PR. Unampatia kama ni 100K, yeye anapanga kila kitu. So unafanya tu kuambia saa fulani uko Wasafi FM, saa fulani uko hivi, saa fulani uko hivi, kesho saa fulani uko hivi, naenda interview hapo, naenda interview hapa. Kila kitu kinakuwa kimekuwa sorted.
Zile biashara zangu nilizosema.
Yeah, so ngoma yenyewe ilikuwa na challenge kwa sababu tulivyo shoot video, tulishoot video alafu kabla itoke ukawa kuna nyimbo fulani ya Jay Melody ameshoot ile scene ile ya usiku ile pale ya gari pale, kuna scene ya gari pale beach. Jay Melody ameshoot hapo hapo na gari ile ile. Sikumbuki hiyo nyimbo.
Okay.
So Mbosso tayari akaboeka.
Okay, ilitokea as ni coincidence ama kuna mtu fulani?
Yani ni coincidence. Yani sisi tumeshoot ndo ya Jay Melody ikatoka tukaona hiyo.
So nyinyi mlishoot Mlishoot baadaye.
Yes, Mbele, sisi tulishoot baadaye. But hatukuwa tunajua sote.
Mwenye gari kwani
Sielewi. Naona. So ilivyotoka ile video, boss akasema mimi bwana, hiyo video itabidi turudie.
Ha.
Turudie basi, tukaja hapa, amekuja show, tukaenda kwa Joe nyumbani. Akasema ile video bwana, naona turegelee, hata nimeongea na Kenny atatuchaji $4,000 nini. Sasa Joe akasema hii video haijatoka. Mbona tunaidismiss? Wacha tuone video itoke alafu tuone vile itakuwa. So video ilivyotoka ikawa nao pia first cut kama kawaida lazima kutakuwa na makosa makosa. Jamaa kafyumu bwana.
Nani?
Boss, tulikuwa na group ya WhatsApp boss.
Alifumina nini?
Sema hapa hiyo video watu wangu wameikataa. Timu yangu imeikataa, na kama mtatoa hiyo video mimi msitegemee kwamba nitapost. So tulikuwa na mudani hapo, nikamwambia hebu hii angalia video iko na makosa gani. Tukaangalia kuna mahali pengine kuna taa yaonekana nini nini, akamwambia anskana dakika moja na sekondi fulani hapo hivyo mahali fulani nini na nini. Jamaa akatoa toa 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 toa, ilipokuja.